Yanga ni timu nzuri na KMC ni timu nzuri, wote wanahitaji pointi, hakuna kusema kwamba nani atapata pointi tatu, dakika 90 zitaamua mchezo.
KMC kesho bwana afya hapa.
Wasema
KMC kesho anakufa hapa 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 maji maji.
anakufa kesho.
Kesho anakufa bao 2-0.
Wote wamefika sawa pointi tatu.
2-0. Anapigwa bao 2-0 hapa hapa.
KMC wamesajili, Yanga wamesajili. KMC ni timu nzuri, Yanga ni timu nzuri. Hapana upinzani wala kusema nini. Pointi tatu atakayeamua dakika 90.
Unamsikia anachosema?
Namsikia.
Unamsikia? Anasema nyinyi kesho mnachepeta hapo.
Mimi ndo shabiki kubwa wa Simba na anakwambia blaza huko hapa. Hakuna timu mbovu inayoshiriki ligi kuu. Timu zote ni timu fresh kabisa. Naamini timu yoyote itaamua dakika 90 pointi tatu itakaa. Hapana upinzani wowote.
Bwana, umesikia?
Hii ndo majimaji.
Umesikia alichokisema?
Simba alikuwa enzi sio sahihi. Sasa hivi Simba imeshapoteana. Mambo yote ya Yanga. Simba alikuwa enzi kina Chama Lusi. Simba hana kitu.
Wajana jana mwenzangu hujaona?
Mambo yenyewe sasa hivi Jangwani mambo yenyewe sasa hivi hapa.
Wale
Atajionea kesho. KMC anapigwa hapa. Atajionea live hii.
wale waliowatoa kwenye klabu bingwa blaza, hao Simba watu wafedheshi kama walivyofedheshwa Yanga. Jana ndo wameona dakika 2 goli 2, kona 2 goli 2. Wasio blaza, si ndo wanyama. Tunatamba ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Simba hawajawahi kuwa na timu, bali tu walikuwa na vitu fulani vya ajabu ajabu. Sisi kesho tunapata ushindi mapema, hatuna wasiwasi. Ndio maana naongea kwa kujiamini. Alafu wana Simba sio kwamba hawajui kama ubingwa wa kwetu. Wanajua kabisa kwamba huu ubingwa safari wa wananchi. Kwanza sisi hatuwezi kuiacha hela nyingi namna hii. Sisi ubingwa tunachukua na kesho ndio tunawakalisha kabisa, tunawaambia kwamba hawana timu. Kwa hiyo tunaomba wana Simba waje kuangalia ndani maajabu tunataka kuyafanya kesho. Yanga tuna timu, tuna watu, tuna Aucho, tuna Bangara, tuna Juma Shabani, tuna timu kweli kweli, wanajua hata wenyewe wa Simba, ndio maana tuliwafanya kitu kimoja Dar es Salaam pale uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo hawa hawana timu, bali hawa wana maneno na mambo tu ajabu ajabu, wana kelele kelele tu. Ila safari hii sisi tutaonyesha mapema kwamba sisi tuna timu na ubingwa huu ni wa kwetu, na Simba hawa wanaojitambatamba tutakuja kuonyesha tena raundi ya pili, tunakuja kuwakalisha. Maana ngao ya hisani tumechukua kwao, tumemfunga mtani goli moja, na safari tukikutana nao tena, maana sasa hizi timu tayari imeshajulikanika na timu imeshakaa fresh. Hata kama wewe unaachiwa timu hiyo ya Yanga, kocha anaondoka, unaipanga ile timu. Ile timu haina ushabiki, haina upinzani. Ile ni timu ya Yanga, ni timu ya wananchi. Hata wa Simba ni wanajua ile ni timu yao, wanapiga tu kelele.
Kwa hiyo kesho KMC hapa achomoke.
KMC tunampiga. Kwanza KMC mwenyewe anajua kabisa kwamba huu moto alioanza huu sio moto wa mabua. Huu ni moto wa gesi. Sheria ya moto wa gesi, ukiwasha ukisahau kuzima, nyumba lazima ilipuke.